Kuokoka tafsiri nyepesi ni kurejelea nini? Asili. Asili yako ni ipi? Asili ya uungu ndani. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Manake kama nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, kama nimeumbwa kwa sura ya Mungu, ninayo mamlaka ya kutawala hapa duniani. Na hiyo mamlaka amenipa nani? Aliyeiumba dunia kanipa. Kwa hiyo kama nikiijua asili yangu vizuri, hakuna kiongozi wa serikali, hakuna kiongozi wa mtaa anaweza kanitawala mimi kwenye haki zangu, hayupo. Sasa kuokoka hakufanyi utoke nje ya kanuni za maisha. Kwa sababu tuko duniani na miili ya kidunia, kuna kanuni zimewekwa na watawala wa hii dunia, tunazifuata. Lakini sehemu ambapo wanakuonea, unaivaa asili yako, unawanyoosha. Mtu akisema hivi, mimi nimeokoka, mimi kama mtumishi natakiwa nikuangalie, umeokoka ndio, unaishi asili yako. Huwezi kuokoka alafu chuki imekujaa. Na ndio maana kuna maombi mimi siwezi kuyaongoza hata siku moja. Siwezi kusimama hapa nikasema adui yako anapigwa. Siwezi. Asili yangu hainiambii hivyo. Asili yangu inaniambiaje? Wapendeni adui zenu, tena muwaombee. Hiyo ndio asili yetu. Hiyo ndio asili ya kiungu. Sisi dhambi imetufanya kuwa maadui na nani? Na Mungu. Lakini mbona Mungu hajatuchukia? Pamoja na dhambi tulizokuwa nazo. Kwenye Mwanzo 6 Mungu anajuta. Anasemaje? Najuta kuumba mwanadamu. Najuta kuumba mwanadamu. Mungu anajuta. Lakini anasema hivi, kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ni sisi. Ni sisi, sio ulimwengu jengo, ulimwengu mavitu, ulimwengu watu. Hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini? Guys, uzima milele ndio wokovu wenyewe. Kwa mtu akisema nimeokoka, maana yake uzima milele uko ndani yake. Mtu akisema nimeokoka, uzima milele uko ndani yake. Asili yako, asili yako. Ninao uungu ndani yangu. Ninao uungu ndani yangu. Ndio maana HIV naitisha inatii, kansa naitisha inatii, chochote nakitisha kinatii, umaskini nautisha unatii. Kwa nini? I have the authority, na mamlaka, nayo asili yangu, na hiyo asili yangu haifananishwi na kitu chochote kile. Kwa nini unaogopa maisha? Kwa nini unakuwa na wasiwasi? Maanake mtu ambaye anaogopa maisha, mtu ambaye ana wasiwasi, hajui nini? Hajui asili yake. Hutaki kuogopa maisha. Never. Mtu akisema nimeokoka, tafsiri yake nilijipoteza kwenye asili yangu, nimejitafuta, sasa nimejipata. Unaelewa vizuri eh? Kwa mtu akisema hivi nimeokoka, maana yake ni kwamba nilipoteza asili yangu, nilipoteza uhalisia wangu, nimepoteza identity yangu, lakini sasa nimejipata. Jiulize, ni rahisi sana kwenda baa kunywa pombe, ndugu wasikuinukie. Ni rahisi sana kwa mtu wa totos, ndugu wasikuinukie. Ni rahisi sana kuwa na maisha yoyote yale, ndugu wasikuinukie. Lakini ukisema nimeokoka, ndugu wanakuinukia. Jiulize, kama wokovu ni kitu kibaya, manake umekuwa mbaya kuliko baa, umekuwa mbaya kuliko wanawake nilikuwa nachezea, umekuwa mbaya kuliko mataptapu, maujinga ambayo nilikuwa nafanya. Mbona hayo hamjawahi kunionya? Mbona hayo hamjawahi kunikatalia? Mbona hayo hamjawahi kunikalisha vikao? Lakini nimesikia nimeokoka, mnaanza kunitenga. Nimesikia nimeokoka, mnaanza kuniwekea vikao. Kwa nini? Manake ni kwamba wanajua kwenye asili ya kwao ambao wako wao, wewe umepotea, umerudi kwenye asili yako. Na kwa maana hiyo unao uwezo wa kutawala, unao uwezo wa kumiliki, unao uwezo wa kuyafanya mavitu ambayo hawawezi kuyafanya, pamoja na degree walizonazo, pamoja na hela walizonazo, pamoja na maarufu walionao, pamoja na chochote chukua nacho, una nguvu ndani yako ambayo haihusu Dubai, haihusu Norway, haihusu Ulaya. Hiyo nguvu ni Mungu mwenyewe ndani ya mwanadamu. Sema amen. Identity yako, asili yako. Ukiokoka, manake Mungu anakuja ndani yako mzima mzima. Una uwezo kukaa hapa ukasema, Tanzania sikia, kuanzia leo majanga, majanga yanatii. Kwa nini? Asili imeongea. Nami nakuombea leo, mchana wa leo, uigundue asili yako. Usiishi kinyonge tena, usiishi kinyonge tena. Ishi kwenye asili yako, asili ya ujasiri, asili ya kutokuumwa, asili ya kutokuonewa, asili ya kutokuugua, katika jina la Yesu. Ishi asili yako. Identity, asili yako ni nini? Tunateseka na maskini kwenye dunia ya kigeni. Hapa tuko ugenini. Wanaotawala kwenye dunia ni wenye dunia yao. Biblia inasema hivi, ninyi sio ulimwengu huu, ninyi sio ulimwengu huu, ninyi sio ulimwengu huu. Maana yake ni kwamba ninyi hapa ni wageni tu, ila na asili yenu. Na kwa sababu mna asili yenu, ili mtawale hapa, msiwe kama wao wakati nyinyi mna asili yenu. Nyie bakini kwenye asili yenu, nitawapa siri ya kuwatawala. Kwa maana yake ni kwamba unasimama sehemu, unasema Baba, naingia kwenye ofisi. Hata kama hauna vyeti, hata kama una vigezo, neema ya Mungu inakubeba. Kwa nini? Asili ulionayo ni kubwa kuliko vyeti walivyo navyo.